Bado inaonekana ni Young Africans inaonekana kujitafuta bado, ile gusa achia twende kwao mimi sijaiona. Kwa sababu unaona ni timu ambayo kuna muda inacheza, lakini kama kuna muda haina mpango wa kutafuta goli zaidi ya kupoteza mpira kwa pasi za hovyo kabisa. Lakini so far nawapongeza kwa kupata alama tatu muhimu, ndicho ambacho kimewaleta Young Africans katika uwanja wa KMC.
Lakini Ambokile, kuna utofauti wa mechi sita zilizopita za Yanga na mechi ya leo, umeona utofauti wowote?
Bado naiona ni Yanga ile ile ambayo ukipokonya mpira inapata wakati mgumu zaidi katika kuweza kuupokonya yenyewe kama Young Africans kurejesha katika himaya yake. Bado Young Africans inacheza bado kwa kufurukuta, kwa maana kwamba kupata alama tatu muhimu ni jambo zuri ambalo wamelipata kwa siku ya leo, lakini bado sijaona Yanga ya piki ile kwamba inakwenda kucheza na opponent ikipokonywa mpira inajua nini cha kufanya mapema kurejesha katika himaya yake. Lakini naipongeza pia Mashujaa kwa haya ambayo yameonekana kwa upande wa Young Africans kwa leo, ni kutokana na mpinzani ambaye amekutana naye. Mashujaa sio Ken Gold, naomba nieleke vya kutosha. Hii ni timu ambayo kucheza na Young Africans kupata goli mbili kwenye dakika 90 sio jambo la kawaida. Licha kuwa Young Africans bado imeonekana kuwa ina makosa. Mfano, dereva ni dereva tu. Leo katika upande mzima wa Young Africans, golikipa wa Young Africans yule alikuwa ni Konda, sio dereva. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Yes, Khomeiny ni Konda, sio dereva. Dereva ni Djigui Diarra. Unaona kabisa kwamba uwepo wa Djigui Diarra ukiondoa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unaona kabisa bado sifa ya golikipa anayo. Ukitazama kwa golikipa Khomeiny ambaye leo namuita ni Konda, ambaye ameshindwa kufuata kanuni ya golikipa. Nini manake? Yaani mawasiliano ya kinywa. Mawasiliano ya kinywa yamekuwa ni changamoto kwa upande wake. Sifa golikipa, wewe golikipa ndiye director. Timu icheze vipi? Timu inapopokonywa mpira, wewe ndio director wa kuelekeza defenders wako wafanye nini. Lakini kwa hiki ambacho nimekiona, unaona kabisa kwamba Young Africans katika upande wa leo, hasa kwenye eneo zima ya goalkeeper, yule alikuwa ni Konda, sio dereva.
Ambokile, kuna siku moja uliwahi kutabiri kuwa siku moja Prince Mpumelelo Dube atakuja kufunga hat-trick, lakini hatimaye leo neno limetimia na Dube amefunga hat-trick.
Yeah, kwanza nimpongeze Dube kwa hiki ambacho amekifanya. Watanzania wengi inapotokea mtu anapozungumza ukweli, wanaamini mtu ambaye hajitambui. Mimi nampongeza Dube kwa sababu katika yale ambayo alikuwa anayasema, yeye amechukua kama challenge kwake na kwenda kuyafanyia kazi. Laiti kama angekuwa ni mtu wa hovyo, pengine angeondoka kabisa mchezoni. Lakini katika kile ambacho nimekiona, amejua chuma cha Mjerumani anasema nini na amekwenda kufanyia kazi. Angekuwa ni mbongo mwenda wazimu from nowhere hivi, pengine angechukua hasira. Lakini Dube amechukua challenge kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Dube alichosajiliwa yeye kwa gharama kubwa ni kwenda kuscore. Sifa ya mshambuliaji halisi ni kwenda kushangilia kwenye kibendera, si ndio? Hiyo ndio sifa ya mshambuliaji, kwenda kushangilia kwenye kibendera. Ukiona na mshambuliaji hana muda wa kuscore, hana sifa za kuwa mshambuliaji. Kwa hiki ambacho amekifanya Dube, mimi ninampongeza kwa kiasi kikubwa sana. Kama ataendelea hivi, maana yake atakuwa na wakati bora ndani ya kikosi cha Young Africans.
Ambokile, watu wengi walikuwa wanapiga kelele, acheze Shomari Kibwana, acheze Shomari Kibwana, kwenye upande ule anaweza kucheza. Leo mwalimu ameamua kuanza naye kwa dakika zaidi ya 60 alizocheza. Tupe tathmini yako kwenye performance yake.
Yeah, bwana mdogo kwanza nimpongeze Kibwana Shomari. Amechoma mahindi kwa muda mrefu sana benchi ama nje kabisa, lakini kwa performance yake ambayo ameonyesha hii leo dhidi ya Mashujaa, yes, kuna kitu ambacho ametuonyesha kwamba anacho. Tazama, amekaa nje kwa muda mrefu sana, na kama kocha wa Yanga Ramovic ataendelea kukifanya kikosi Young Africans kutokuwa kauka ni kuvae kikosi chake, naona kabisa itamjengea uwanda mpana zaidi wa yeye kuwa na machaguo bora zaidi ndani ya kikosi Young Africans, kwa sababu atakuwa na machaguo mengi. Kama Kibwana siku hayuko bora, maana yake ana Chadrack Boka, lakini mpaka dakika hii so far naona kabisa kwamba ana uwanda mpana wa wachezaji wake, anabadilisha mmoja kwenda mwingine, maana yake anatafuta kikosi ambacho kitakuwa ni bora, ambao hautofautiani, wote wanakwenda kucheza kwa pamoja, maana yake akiingia fulani akitoka fulani anakuwa ni mtu sahihi. Kwa hiyo katika hiki ambacho amekifanya Kibwana Shomari, yes, ninampongeza. Lakini golikipa wa Young Africans ukimya wake ni kama mtu ambaye analoga, yani haongei, yani kama analoga, yani golikipa wa Yanga Khomeiny leo hii. Sifa ya golikipa ya kwanza ni kuwa na mawasiliano ya kinywa. Wale ambao wamecheza mpira kweli, wale ambao wamecheza katika eneo zima la golikipa wanaelewa ninachokisema. Sifa ya golikipa, sifa ya kwanza ni kuongea, kupanga defenders wake, lakini yeye ameonekana ni golikipa ambaye yuko kimya zaidi kama mtu analoga. Haiwezekani. Ndio maana nikasema Djigui Diarra katika eneo lile Yanga itachukua muda mrefu sana kumpata mtu kama Djigui Diarra, kwa sababu ukiangalia magolikipa wote wakiwa katika eneo lile, cha kwanza wanapoteza confidence. Wanaamini kabisa Djigui Diarra ndio kila kitu. Lazima watengeneze mazingira ya kujiamini wao kama magolikipa. Lakini sio golikipa unakaa golini kimya kama unaloga, haiwezekani.
Kwa namna ulivyomtazama Ramovic Ambokile, kuna kitu kinazidi kuongezeka kadri unavyozidi kwenda, namna utofauti wa mechi ya Mazembe na hii?
Kwanza Young Africans ni ile ile ambayo fomu yake ilikuwa imeshuka. Kidogo inaanza kuja kwa sababu Young Africans ina wachezaji wenye class ambao ni bora, lakini fomu yao ilikuwa imeanza kudrop kidogo, imeanza. Lakini ambacho nimekiona mabadiliko kwa kocha Ramovic ni kufanya rotation ya wachezaji, lakini sio kwamba Young Africans ya Gamondi ile ambayo inachukua ubingwa sio hii. Ndio ukweli wenyewe. Yanga ya Gamondi ile inayochukua ubingwa bado sio hii. Ambacho nimeona mabadiliko makubwa kwa kocha Ramovic ni kumfanya kila mchezaji aonekane muhimu ndani ya Young Africans, kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Licha ya kuwa ni kocha mgeni, lakini kwa namna ambavyo kama angekuwa ni kocha mwingine angeangalia okay sawa, Gamondi aliacha mkeka upi na angetembelea ule ule. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo anavyofanya kocha Ramovic, mabadiliko makubwa anayoyaona mimi ni yeye kufanya mabadiliko, kumpa kila mchezaji nafasi. Leo Faridi Musa amecheza, si ndio? Leo amemwamini Kibwana. Lakini kipindi cha Gamondi ukiangalia kikosi chake ambacho alikikuta chini ya Nabi kilikuwa kwenye piki kubwa, akaendelea nacho kile kile, kauka ni kuvae. Mwisho wa siku ilikuwa inaonekana wazi kwamba akitoka mtu fulani anayekuja kuingia hakupi kitu. Kwa nini? Cha kwanza hana match fitness. Kwa hiki anachokifanya Ramovic, mimi nampongeza kwa hiki ambacho anachokifanya, kwa maana kwamba kila mchezaji anampa game time, amuone ana nini. Ni sifa ya kocha.
Ambokile ulishawahi kusema Sid hana mbinu. Pengine kile ulichokisema bado kinaendelea kuonekana kwamba mwalimu Sid mbinu hana.
Kuna wakati kocha unaweza kuwa una mbinu, lakini je, unakwenda kuimpose kwa mchezaji, fomu yake ikoje? Si ndio? Ubora wake wa mapambano ukoje? Si ndio? Bado ukiangalia Young Africans kwenye mapambano ya 100% bado hako bora kama Yanga ile. Maana yake nini? Kuna kazi ya kufanyika. Ukitazama wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kauka ni kuvae chini ya kocha Miguel Gamondi Master, ambao wametumika kwa kipindi kirefu zaidi. Maana yake nini? Kuna haja ya management ya Young Africans kwenda kuongeza damu ambazo za class ya juu na quality ya juu, ili kazi ambayo alifanya Maxi msimu uliopita kama ni 90% ije 45 nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi, kwa maana kwamba wasionekane kuchoka. Lakini mpaka dakika hii bado sijaona mbinu yoyote ya kocha Ramovic.
Ambokile, mwalimu kwenye mechi yake ya kwanza tu alilalamika kwamba wachezaji wa Yanga hawako fit. Kwa jinsi ulivyotazama mchezo wa leo na kuna ujio wa mwalimu mpya wa fitness kwenye benchi la Yanga, unadhani walau kuna kitu kimeongezeka kwa wachezaji wa Yanga?
Hakuna kitu ambacho kimeongezeka. Yanga bado ni ile ile ambayo inacheza kwa kufurukuta. Yaani kwamba fitness imeongezeka, hapana. Sitaki kuwa mnafiki. Kuna wakati mimi unaona kabisa Young Africans inakabia macho. Si umeona magoli ya leo? Si ndio? Licha kuwa mistake ilikuwa ni kwa director ambaye ni Khomeiny, si ndio? Lakini ukiangalia mpaka opponent anapata mpira anakwenda kupiga. Tazama goli la kwanza. Weakness ya defenders, maana yake nini? Bado anakaba kwa hisia. Licha kuwa golikipa alikuwa anapaswa kuongea wakati Young Africans wamepokonywa mpira, yeye ilibidi azungumze. Na ndio maana nikawaambia awali kwamba golikipa wa Young Africans alikuwa ni mkimya zaidi kama analoga. Sawa, alikuwa ongei wakati Yanga ikinyang'anywa mpira. Yeye anatakiwa ongee. Sawa, Baka angalia mtu fulani, si ndio? Jobu mwangalie mtu fulani kwa sababu wewe timu inashambuliwa. Kama timu inashambuliwa, mashambulizi yanavyokuja wewe unayaona. Sifa ya golikipa lazima akumbushe. Golikipa sifa zake anakumbusha, anakataza, anaelekeza. Wakati timu kama inashambuliwa. Je, mmeona kwa Khomeiny? Tazama magoli ambayo Young Africans wamefungwa ni ya kizembe kabisa. Kwa nini kipa aongei wakati Young Africans imenyang'anywa mpira? Atoi maelekezo.